And leaders have been asked to put aside their differences and factions and instead look for ways to help embrace the lives of the citizens. This is according to Western Region Members of Parliament, including Ferdinand Wanyonyi of Kwanza and Didmus Barasa, who is Kimilili Member of Parliament, who attended a fundraising ceremony. Take a look.
Sasa mwene ndi Ford Kenya damu. Mimi mwenyewe ni Ford Kenya damu. Aweza kulikwezi? Mambo ya siasa wacha kando parties. Tusaidie hao watu. Hao namna gani? Ati mimi sijui Azimio, mimi Ford Kenya. Ford Kenya is the oldest party in this country. So kwa hivyo hiyo tuachane hiyo, tuwasaidie watu wetu, tufanye kazi pamoja. Sawa sawa. Hata Mheshimiwa Didmus yuko hapa, hatutauliza chama gani, lakini amekuja kama kijana wetu wa wapi, wa Bungoma. Si ndio hivyo? Na nimekuja kama mimi, mnizaa mimi, my party, my choice. Mama kama
Wewe ukikuwa mjumbe, na ndio maana mimi nashukuru huyu mjumbe ya Bumula. Wewe ukikuwa mbunge uko na kofia mara mbili. Kofia ya kwanza kwamba umechaguliwa wewe ni mbunge, unatumia pesa ya serikali, unasukuma miradi ya serikali ikuje kwa mahali yako ili watu yako waende mbele. Uko pia na kofia nyingine, ukikuwa mjumbe uko na pesa mingi ambayo unapata huko nje. Uko na jukumu nyingine pia ya kusacrifice na kuchukua pesa yako ya mfuko ili usimame na wananchi kwa miradi tofauti ambayo haiko katika ratiba ya serikali. Na sisi viongozi wote tukichaguliwa, sisi wajumbe huwa tunafanana. Tuko na pesa ambayo ya CDF ambayo ni same, we operate under same laws.
Hapo Pan Paper bama yandi maisha Kenya sakali kali anano ta. Hii maneno ya Pan Paper. Pan Paper iliuzwa. Wakatuletea mkora kabisa, mkora, mkora wa ajabu. That man does not even, huyo mtu hatakani kuishi hapa Kenya. Akashikana na viongozi wetu hapa, wakaenda wakauza Pan Paper kwa bei ambayo haionekani. Ikaenda, wakatudanganya tunakuja inaanza kufanya kazi. Hakuna. Wakauza Kitinda, ikaenda. Malakisi Jinari ikaenda. Tulikuwa na BAT huko Bumula ikaenda. Mastermind ikaenda. Imebaki sasa Nzoia. Wakikuja hapa wanatuambia sukari haifanyi mzuri, hii kiwanda tuuze. Wakienda Kericho kwao wanajenga kiwanda mpya. Mpya. Mjinga akierevuka, mwerevu yuma.